Hapa katika hadithi hii kuna fawaid nyingi sana ndani yake. Miongoni mwa baadhi ya fawaid tumezitaja kama hii masala ya jina zuri. Jina zuri ni muhimu kwa mtoto, na katika haki za mtoto juu ya mzazi ni kwa yule mzazi amwite kwa jina zuri, asimwite kwa jina ambalo kesho akiulizwa ataona haya kutaja lile jina mbele za watu. Waitwa nani bwana? Mimi mbi fulani. Na wewe? Mimi mbi fulani. Hujatosheka wewe? Mimi mtoto wa fulani. Hataki kusema jina lake kwa sababu pengine jina lake ni katika majina ambayo mtu yuona haya kuyataja. Na haya majina sana humu kwetu yamo kama haya tuliyotaja. Mtu aitwa Shida, aitwa Tabu, aitwa Mashaka, aitwa Kenga. Kusema Kenga maana yake ni mwongo mzee. Mtu aitwa Kenga, lakini limezoeleka, wajua vile hatuelewi sisi wengine maana yake, watu waona kawaida tu, sio? Lakini maana ikiwa si mzuri, yule mtoto huona uzito mbele za watu kutamka jina lake. Na katika hali kama hii ni ubora kwa yule mtoto kufanya nini? Kubadilisha lile jina, ito jina zuri. Na kuna majina ambayo pia sisi tunapenda kuitana Taha, Yasin, Hamim. Asi majina, hizi ni herufi, hizi ni herufi. Kwa hivyo ikiwa unkubali kumwita mwanao Yasin, pia mwingine mwite Alif Ba, mwite hivyo, ama mwingine mwite Bata, Bata, sio? Watu waona majina, lakini kisheria usawa, hili si jina. Na maulama wameona karaha mtu kuitwa kwa majina kama haya. Wengi hufikiria kama kwa mfano kusema Taha ma anzalna alayka alquran tashqa, hii jina la mtume, ona anaambiwa Taha ma anzalna alayka. Taha ni kama alif lam mim, Taha alif lam mim, Yasin, Hamim, Ain Sin Qaf. Ama ikiwa tukubali basi pia mwingine amuite mtoto wake alif lam mim sad, itakuwa tumtumia vizuri. Alif lam mim sad, njoo sawa hivyo basi ni sawa sawa na kusema nini Yasin, Taha, na ni majina yanazoeleka kikweli kwetu, lakini ukweli wa mambo kisheria haya si majina, hizi ni herufi, hurufu muqatta'a. Ama hamsomi kwenye qaida alhurufu almuqatta'a, sio ama alasma. Alhuruf ni herufi zile. Kwa hivyo haya si majina haya, tuelewane hapa. Na maulama wameturejelea katika risala mzuri ya al-Allama Bakr Abu Zaid rahmatullahi ta'ala alayhi, Tasmiyatul Maulud, risala nzuri sana. Lau kama mtu atapitia ile risala kabla ya kuanza kuita watu majina, kuita watoto wake majina. Watu waona ni jambo dogo kumwita mtoto jina, ni jambo ambalo wanawavioni wamefanya bahthi na research, kuandika vitabu kuhusu namna ya kumwita mtoto jina na ahkam zinazofungamana na hilo.